E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe siku zote ambaye uko pamoja na mimi, na mimi ujue nakupenda sana, japo kwa kuchukua dakika moja, dakika mbili, dakika tatu na kuja kuangalia kitu gani ambacho kimeweza kuhappen. Kusema za ukweli na kushukuru sana kwa support yako, kwa sababu mimi nipo kwa sababu ya kufanya kwa sababu yako wewe. So wewe lazima nikupe kitu chote, lakini pia na wewe usipokee kwa shingo upande, chukua kama vile ambavyo mimi nimeweza kukupa kwa mikono miwili. Zari the Boss Lady anabakia kuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na sifa kubwa sana, lakini kwa sasa hivi kubwa ambalo lipo ni vile ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kutangaza kuja Bongo, kuja Dar es Salaam. E bwana, imekuwa ni kitu kikubwa sana na imekuwa ni bonge moja ya kitu ambacho kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kutake over. Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kitu kikubwa kama hiki hapa ambacho ameweza kukifanya. So lazima utambue kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipitia situation nyingi sana katika mapenzi yake. Tumeona mume wake wa mwanzoni kabisa aliweza kutoweka dunia, aliweza kufariki, ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ivan. Lakini baada ya hapo, before hapo, kabla hata hajatangulia, tuliona kabisa Zari the Boss Lady alikuwa kwenye mapenzi na Diamond Platnumz Simba, na sasa hivi ni kama vile mapenzi yameshamili, na tumeona baada ya Diamond Platnumz kwenda katika kipande kile pale cha South Africa, ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kupata deals kama zote, na sasa hivi tunaona Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipata dili nzito sana, dili ambazo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akizitamani sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kwa upande wake tofauti tofauti, kwa sababu the way Zari the Boss Lady ambavyo amekuwa akifanya ni kama vile kila mmoja amekuwa akisema like, wow, Zari the Boss Lady, she deserve to get a kind of things like this. Yes. Zari the Boss Lady aliweza kuandika kwamba rasmi tarehe 2 mwezi wa 6 anakuja Dar es Salaam na kuweza kusema kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo, lakini akaendelea kusema Ilala, Mbagala, Temeke, yani Dar nzima, bila kuwasahau mashoti zangu Wabuza kwa Kulengee, alafu namalizia kwa Mpalange. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuandika na caption kubwa sana, lakini akaendelea kusema kwamba nimewamisije sasa timu nzima ya Soft Care, tuna jambo letu guys, are you ready? Mtoto wa kike kujiamini bwana we. Lakini akaendelea kusema kwamba Soft Care sanitary pad, hivi Soft Care yenyewe inasemaje? Mimi nasema do let me go forever, Soft Care, see you soon Tanzania. Lakini pia akaweza kuweka emoji za love, na hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa na pambe kubwa sana na amekuwa akipenda sana Watanzania the way ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia na lifestyle nzima ya Bongo Dar es Salaam. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe siku zote ambaye uko pamoja na mimi, na mimi ujue nakupenda sana, japo kwa kuchukua dakika moja, dakika mbili, dakika tatu na kuja kuangalia kitu gani ambacho kimeweza kuhappen. Kusema za ukweli na kushukuru sana kwa support yako, kwa sababu mimi nipo kwa sababu ya kufanya kwa sababu yako wewe. So wewe lazima nikupe kitu chote, lakini pia na wewe usipokee kwa shingo upande, chukua kama vile ambavyo mimi nimeweza kukupa kwa mikono miwili. Zari the Boss Lady anabakia kuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na sifa kubwa sana, lakini kwa sasa hivi kubwa ambalo lipo ni vile ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kutangaza kuja Bongo, kuja Dar es Salaam. E bwana, imekuwa ni kitu kikubwa sana na imekuwa ni bonge moja ya kitu ambacho kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kutake over. Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kitu kikubwa kama hiki hapa ambacho ameweza kukifanya. So lazima utambue kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipitia situation nyingi sana katika mapenzi yake. Tumeona mume wake wa mwanzoni kabisa aliweza kutoweka dunia, aliweza kufariki, ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ivan. Lakini baada ya hapo, before hapo, kabla hata hajatangulia, tuliona kabisa Zari the Boss Lady alikuwa kwenye mapenzi na Diamond Platnumz Simba, na sasa hivi ni kama vile mapenzi yameshamili, na tumeona baada ya Diamond Platnumz kwenda katika kipande kile pale cha South Africa, ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kupata deals kama zote, na sasa hivi tunaona Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipata dili nzito sana, dili ambazo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akizitamani sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kwa upande wake tofauti tofauti, kwa sababu the way Zari the Boss Lady ambavyo amekuwa akifanya ni kama vile kila mmoja amekuwa akisema like, wow, Zari the Boss Lady, she deserve to get a kind of things like this. Yes.
Zari the Boss Lady aliweza kuandika kwamba rasmi tarehe 2 mwezi wa 6 anakuja Dar es Salaam na kuweza kusema kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo, lakini akaendelea kusema Ilala, Mbagala, Temeke, yani daa nzima, bila kuwasahau mashoti zangu wabuza kwa Kulengee, alafu namalizia kwa Mpalange. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuandika na caption kubwa sana, lakini akaendelea kusema kwamba nimewamisije sasa timu nzima ya Soft Care, tuna jambo letu guys, are you ready? Mtoto wa kike kujiamini bwana we. Lakini akaendelea kusema kwamba Soft Care Sanitary Pad, hivi Soft Care yenyewe inasemaje? Mimi nasema do let me go forever, Soft Care see you soon Tanzania. Lakini pia akaweza kuweka emoji za love, na hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa na pambe kubwa sana na amekuwa akipenda sana Watanzania the way ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia na lifestyle nzima ya Bongo Dar es Salaam. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe siku zote ambaye uko pamoja na mimi, na mimi ujue nakupenda sana, japo kwa kuchukua dakika moja, dakika mbili, dakika tatu na kuja kuangalia kitu gani ambacho kimeweza kuhappen. Kusema za ukweli na kushukuru sana kwa support yako, kwa sababu mimi nipo kwa sababu ya kufanya kwa sababu yako wewe. So wewe lazima nikupe kitu chote, lakini pia na wewe usipokee kwa shingo upande, chukua kama vile ambavyo mimi nimeweza kukupa kwa mikono miwili. Zari the Boss Lady anabakia kuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na sifa kubwa sana, lakini kwa sasa hivi kubwa ambalo lipo ni vile ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kutangaza kuja Bongo, kuja Dar es Salaam. E bwana, imekuwa ni kitu kikubwa sana na imekuwa ni bonge moja ya kitu ambacho kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kutake over. Zari the Boss Lady angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kitu kikubwa kama hiki hapa ambacho ameweza kukifanya. So lazima utambue kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipitia situation nyingi sana katika mapenzi yake. So umeona mume wake wa mwanzoni kabisa aliweza kutoweka dunia, aliweza kufariki, ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ivan. Lakini baada ya hapo, before hapo, kabla hata hajatangulia, tuliona kabisa Zari the Boss Lady alikuwa kwenye mapenzi na Diamond Platnumz Simba, na sasa hivi ni kama vile mapenzi yameshamiri, na tumeona baada ya Diamond Platnumz kwenda katika kipande kile pale cha South Africa, ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kupata deals kama zote, na sasa hivi tunaona Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakipata dili nzito sana, dili ambazo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akizitamani sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kwa upande wake tofauti tofauti, kwa sababu the way Zari the Boss Lady ambavyo amekuwa akifanya ni kama vile kila mmoja amekuwa akisema like wow, Zari the Boss Lady she deserve to get a kind of things like this. Yes. Zari the Boss Lady aliweza kuandika kwamba rasmi tarehe 2 mwezi wa 6 anakuja Dar es Salaam na kuweza kusema kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo, lakini akaendelea kusema Ilala, Mbagala, Temeke, yani daa nzima, bila kuwasahau mashoti zangu wabuza kwa Kulengee, alafu namalizia kwa Mpalange. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuandika na caption kubwa sana, lakini akaendelea kusema kwamba nimewamisije sasa timu nzima ya Soft Care, tuna jambo letu guys, are you ready? Mtoto wa kike kujiamini bwana we. Lakini akaendelea kusema kwamba Soft Care Sanitary Pad, hivi Soft Care yenyewe inasemaje? Mimi nasema do let me go forever, Soft Care see you soon Tanzania. Lakini pia akaweza kuweka emoji za love, na hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa na pambe kubwa sana na amekuwa akipenda sana Watanzania the way ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia na lifestyle nzima ya Bongo Dar es Salaam.